Kijiji cha Musembe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, baada ya mwili wa mwanaume kupatikana ukiwa na majeraha mabaya mapema leo asubuhi. Na katika kaunti ya Nakuru, watu watatu wakiwemo wanafunzi waliokuwa wanaelekea likizo fupi Bungoma wamefariki katika ajali ya barabarani ya Sachangwan. Geoffrey Nyongesa na mseto wa habari za mashinani.
Ni tukio lililowashangaza wengi kijijini humu hapa Tongaren. Mwili wa mwenda zake Vincent Wangila mwenye umri wa miaka 20 ukiwa na majeraha ya kutisha.
Mtoto wetu amekatwa, shafu hakuna, masikio hakuna, kweli meno iko nje, wamepika hii matako haonekani. Kweli wamama tulio saa tunasikia uchungu.
Jaonako kitu kama hii. Mambo hii imetokea tu, kila mtu wa Lunya amesikitika kupata kitu kama hiki.
Inadaiwa mwenda zake ambaye ni mhudumu wa bodaboda Tongaren alitoka nyumbani mwendo wa saa 2 usiku jana jioni baada ya kupokea simu iliyopigwa na watu wasiojulikana, lakini hakurejea. Sasa wenyeji wanalilia haki huku wakilalamikia utovu wa usalama eneo hilo. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika makafani ya Kiminini huku msako wa wahusika ukiendelea. Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, watu watatu wameangamia katika ajali ya barabara eneo la Sachangwan baada ya matatu walimokuwa kukosa udhibiti. Watatu waliofariki ni dereva na wanafunzi wawili waliokuwa wakielekea nyumbani kwa likizo fupi. Majeruhi, wengi wao ni wanafunzi, wamepelekwa hospitali ya Molo sawa na maiti za wafu.
Watu walianza kupiga nduru, ambapo nilikuwa karibu kwa shamba, nikakimbia kufika pale nikapata ni gari ya matatu ambaye ilikuwa imesukumana na lori before askari waingie, lakini raia wa area hiyo wakawa wamekaribia na wamesaidia.
Hatimaye kitengo cha huduma za dharura katika hospitali kuu ya rufaa ya Machakos kimepandishwa hadhi na kuwekwa vifaa vipya kuimarisha utumizi wake hata kwa kaunti jirani, hasa kwa waathiriwa wa ajali za barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Hospitali hiyo ya rufaa imepokea vifaa na mitambo ya kisasa kuboresha huduma ya matibabu kwa wakazi. Gavana Wavinya Ndeti anasema jumla ya shilingi milioni 34 zitatumika kuimarisha huduma katika hospitali hiyo.
Quality healthcare provision is, however, very expensive, and that is why we welcome other stakeholders and all people of goodwill to partner with us in order to deliver the best service for our people in Machakos County.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
Na mtazamaji, waliopoteza maisha yao tunasema.